Lakini tumefikia pahala pabaya tena mpaka dharura ya kudungwa sindano na daktari wa kike. KITOTO KIDOGO kinachezea shavu shavu la kalio, KITOTO KIDOGO kinakuchezea shavu la kalio. Bwa mkubwa na ndevu zako, lete basi hilo kalio. Unazunguka zunguka, hujui ufanye nini, kwani hakuna dokta mwingine? Mtu wenyewe mwanamke mara anakuambia vipi, kama unajitia ujeuri nenda huko kwako ukapigwe. Da. Nenda huko kwako ukadungwe hiyo sindano. Bakio, njoo tena. Nani mshindi? Njoo tena. Tena anaweza kuambia sasa jibinye kidogo, mbona umelipeleka mbali, toa hiyo. Subhanallah. Shekhe, unalitoa kwa unyonge. Sasa kuna vitu sisi ndo waanzilishaji, tukiviacha wanaanzisha wao. Sasa usije ukaacha kumchinja kuku au ng'ombe eti ukasema kwa sababu ng'ombe yule watakaokula ni makafiri. Shekhe, nafasi tunayo sisi, ndo tulokuweko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wala tahinu wala tahzanu, wala msiregee wala msihuzunike. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ni watu wa juu. Si ajabu tumejiweka wenyewe chini. Kama nyinyi imani yenu iko quality, iko kiwango, nyinyi ni watu wa juu. In kuntum mu'minin, pale pale Mungu anatuambia kama nyinyi mtakuwa ni waumini wa kweli, nyinyi ni watu wa juu. Kwa hiyo hali kama hiyo, halalan tayyiba, kuleni halali ambazo zilokuwa nzuri, kwa sababu unaweza kuwa halali lakini ikawa haina sifa uzuri. Kitu kinaweza kuwa halali halafu kikawa hakina sifa uzuri. Ndo kama hivyo vijana wanatengeza nyama, tengeneza nyama za mishkaki, lakini wao wenyewe pengine hata kukoga josho kubwa hajui, na kazi yake mambo ya mashaka tu. Vipi ataweza kuwa mtayarishaji mzuri? Na hata ukisafiri usipende tukula tu katika mahoteli. Kuna baadhi ya hoteli au nyama zile ambazo zinachomwa chomwa pembeni, utalishwa mbwa.